Ni aje, ni vipi? Mimi naitwa Yusuf Brave, karibu sana kupitia Jay Media. Na moja kati ya story kubwa sana ambayo nitakufahamisha leo ni kuhusiana na K2ga, jinsi ambavyo alikutana na Alikiba kwa mara ya kwanza na Alikiba kuweza kumwamini na kuweza kumsign chini Kings Music. Kings Music. Tunafahamu kabisa K2ga ni msanii wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya Kings Music, ukiachana na Abdu Kiba ambaye tayari alikuwepo pale. Wasanii ambao hawakufahamika kabisa, K2ga ni wa kwanza, na kina Chidi ndo akafuata, kina Kili na nani. Lakini kubwa zaidi nitakufahamisha leo kuhusiana na jinsi ambavyo K2ga alikataa kupanda kwenye gari ya Alikiba, lakini mwisho wa siku akachagua kupanda kwenye gari ya rafiki yake ambaye alikuwa amekuja naye wakati amemfuata Alikiba akiwa uwanjani ili kuweza kukutana naye kwa mara ya kwanza kabisa, ili aweze kuonyesha kipaji chake then kuwa signed chini ya Kings Music. So hiyo ni story ambayo nitakufahamisha leo. Cha msingi tu, kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi kupitia YouTube channel ya Jay Media for more info, for more updates. Nitakuwa nakusogezea kwa ukaribu kabisa, na niambie pia kitu gani ambacho unahitaji tukusogezee kwa ukaribu kabisa, content ipi nzuri ambayo unaikubali ili tukusogezee kwa ukaribu kabisa popote ambapo upo, tukuchambulie, tukusogezee vile ambavyo inahitajika. So cha msingi tu ni wewe kusubscribe, ku turn on notification. Bwana, tunakumbuka kabisa K2ga kama msanii wa kwanza kuwa signed chini ya Kings Music ukiachana na Abdu Kiba. Kwa mara ya kwanza K2ga anakutana na Alikiba. Ilichukua muda kidogo kwa sababu alikuwa na haso kukutana naye. Mwisho wa siku Alikiba alikuwa na mambo mengi, kwa hiyo akawa anakutana tu na wale watu wa karibu na Alikiba, uongozi wa Alikiba, washikaji wa karibu na Alikiba. Lakini ilichukua muda kidogo kama siku 3 4 hivi, kama wiki kukutana na Alikiba. Kwa hiyo mara ya kwanza anakutana na Alikiba, aliambiwa Alikiba ipo uwanjani, inabidi aende kukutana naye, na hiyo ilikuwa ni siku kama ya 5 hivi kwenda pale uwanjani kukutana na Alikiba. Alipoenda sasa, ili kuweza, nia yake tu ni moja, kwenda kuonyesha kile ambacho anacho kwenye upande wa uimbaji. Kwa hiyo akaenda kukutana na Alikiba pale uwanjani. Of course Alikiba ndo akamkuta pale uwanjani. The way ambavyo K2ga alikuwa anasimulia, Alikiba alikuwa na ndinga yake. Sasa alipomaliza kucheza mpira na nini mazoezi, ikabidi sasa Alikiba na K2ga waweze kurejea, waweze kwenda Kings Music Tabata ili kuweza kumpa nafasi ya kumsikiliza kile ambacho anacho, si ndio? Lakini mwisho wa siku, wakati sasa pale ambapo Alikiba anahitaji kupanda kwenye gari yake, alimuuliza K2ga, unahitaji kupanda kwenye gari yangu ama unapanda kwenye gari ya washikaji zako? Ndipo ambapo K2ga akajibu akasema, ngoja nipande kwenye gari ya washikaji zangu. Basi fresh, Alikiba akamruhusu, ukapanda gari, kaongozana mpaka Tabata. Lakini kubwa zaidi ambalo lilimfanya K2ga kuchagua kupanda kwenye gari ya rafiki zake, alifikiria kitu kimoja, akasema kabisa kwamba mimi ndo nimekuja na washikaji zangu, hawa ndo wananipa support na nini, kunisukuma kwamba kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo ilimbidi achague kule kwa sababu huenda angekosa cha kuongea wakati amekaa na Alikiba. Kwa hiyo akachagua kupanda kwenye gari ya washikaji zake ili pia apate moyo. Kwa hiyo akawa anampa moyo, unaweza, unaweza, ongea hivi, fanya hivi, fanya hivi, akampa njia ya namna ambavyo anaweza akatoboa, kwa sababu aliamini ana uwezo mkubwa na Alikiba ataweza kumsaidia. Na vile ambavyo alipanda ndivyo ilivyokuwa. Wakafika Tabata, Alikiba akamsikiliza jinsi ambavyo anaimba. Yes. Na ikaonekana anafanana na Alikiba kuimba, lakini mwisho wa siku Alikiba yeye alijua jinsi gani ambavyo anaweza kumswitch K2ga kuweza kukaa vizuri zaidi na kama msanii mzuri zaidi kama vile ambavyo tunamuona sasa hivi. Lakini kubwa zaidi Alikiba akasema kabisa wazi, nitakusaidia. Hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa, na hii ni fact ambayo nakusogezea. So hiyo ndio ilikuwa jinsi ambavyo K2ga alikataa kupanda kwenye gari ya Alikiba, akabidi achague gari ya washikaji zake, na ikawa ni moja kati ya fact kubwa sana kama ulikuwa ufahamu. So nimekufahamisha hivyo, na kama ulikuwa unafahamu basi nadhani utakuwa umefahamu zaidi kile ambacho kilitokea kwa mara ya kwanza K2ga anakutana na Alikiba kuwa sign chini Kings Music. Mimi naitwa Yusuf The Brave, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.